Na mtazamaji, masaa kadhaa tu baada ya Azimio la Umoja One Kenya kuweza kukomesha au kuhairisha maandamano ya siku ya Jumatano tarehe 26, hatimaye taifa ama serikali ya Kenya imeweza kumwachilia huru Maina Njenga kupitia mahakama kwa dhamana ya shilingi 200,000 taslim pesa za Kenya. Je, ni kwa nini? Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Taifa la Kenya sasa hivi linaelekea pabaya baada ya maandamano kuweza kuanzishwa kuanzia wiki jana, maandamano ambayo yalionyesha uharibifu wa mali ya umma na vifo vingi pamoja na majeruhi wengi kuweza kushuhudiwa katika maandamano hayo makubwa yanayoongozwa na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Taarifa za hivi punde ambazo zinagonga vyombo vyetu vya habari ni kwamba Maina Njenga ameweza kuachiliwa huru, na kama unavyotazama kwenye skrini yako taarifa hiyo kutoka kwa gazeti la kenyans.co.ke kupitia mtandao wao rasmi wa kijamii wa Twitter, walinukuu wakisema Maina Njenga freed on cash 200,000 cash bail. Wakenya wengi wameweza kuunganisha taarifa hizi za kuachiliwa Maina Njenga na kuahirishwa kwa maandamano, akijiuliza kwa nini maandamano yalipoahirishwa ndiyo Maina Njenga alipoweza kuachiliwa, wengi wakisema ya kuwa huenda kuna jambo ambalo limeweza kujificha kati ya Raila na William Ruto. Na hayo si maoni yangu, ni maoni ya Wakenya kupitia kwa comment section ya taarifa hizo za kuachiliwa kwa Maina Njenga. Mzalendo mmoja kwa jina la Jean Timba aliweza kusema hivi: "The government and the opposition have something on each other. We can see from these actions. How can 3 days prayers bring back our lost ones? I have just witnessed the calling off of protest, freeing a criminal." Hata hivyo, Don Billy alisema this is extortion from the government. Mwingine hapa aliweza kucomment akisema this man is very dangerous, he can cause mayhem, he needs to be closely monitored by security agencies, he will always be who he was. Na mwingine hapa aliweza kusema disappointed, I seriously am, na hiyo ni comment kutoka kwa Robert Alai. Hata hivyo, sasa hivi muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeweza kuvunja ama kukomesha maandamano ya gharama ya maisha dhidi ya Rais William Ruto, na sasa hivi ikaweka gwaride la kuweza kuomboleza wale wote walioweza kuaga dunia kutokana na ukatili wa polisi.
Swali kuu.
Ni je, unadhani kuna uhusiano wa kuachiliwa kwa Maina Njenga na kuhairishwa kwa maandamano ya Jumatano? Na kuachia uwanja huu wa comment section, wewe mtazamaji uweze kushiriki maoni yako nami, na nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kusubscribe chini ya video hii na kulike video hii.